من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا.
Yeah. Ndio.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، نشهد أن محمد عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه غر الميامين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم سلمنا ونجنا من النار يا رب العالمين. فقد قال الله تعالى في محكم تنزيل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla fi ula na kumtakia na rehma na amani zimwendee kipenzi chetu Nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khair khalqillah, mbora viumbe, ambaye ndiyo mwalimu wetu, mwelekezi wetu, bali si mwingine ni khair khalqillah, mbora wa viumbe, Nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wapenzi wa Islam, leo tuko tarehe 1 katika mwezi wa Shaaban. Tumebakia siku za kuhesabika tu kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumekuwa na mwezi wa Rajab ambao ni katika Ashhurul Hurum, katika miezi mitukufu, mwezi wa Rajab. Na katika mwezi wa Rajab kuna tukio la kihistoria ambalo kwamba limetajwa ndani ya Quran na sunna Nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Japo hakupata nafasi ya kuongelea, lakini hatuwezi mimbabu amana, at least tuongee nukta mbili tatu ambazo kutokamana na tukio la kihistoria ambalo Qur'ani imeisimulia na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam vile vile azimesimulia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia tukio lenyewe ni tukio la Isra wal Miraj. Tukio la Isra wal Miraj ni tukio lililotokea katika mwaka wa 5 kabla ya Hijra, kabla ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kugura kutoka Maka kwenda Madina. Basi tukio la Isra wal Miraj lilitokea. Na tukio hilo kabla nyuma yake kulikuwa na mambo mengi ambayo kwamba yalikuwa yametokea ambayo yalikuwa yamemuguza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moja katika mambo yaliyotokea kabla yake ni kifo cha ankoli wake Abu Talib, ambaye alikuwa anamwamini mno sana katika mambo ya dawa, na vile vile mke wake Khadija binti Khuwailid alipofariki, basi akawa na huzuni mkubwa. Mwaka huu ukaitwa mwaka wa huzuni. Kwa hivyo ndugu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaondoka hapo akaenda Taif ili apate nusra, lakini alipofika Taif akapata madhila makubwa ambayo alipata mapigo kutokamana na kufaru Quraish. Ndugu Waislamu, baada ya hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamliwaza nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa kumwekea trip ambayo imetajwa ndani ya Quran, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatusimulia: Subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil haram. Utukufu ni wa yule ambaye kwamba alimpeleka mmoja wake kutoka katika msikiti wa Haram mpaka msikiti wa Aqsa, alladhi barakna haula, ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitia baraka katika ule msikiti wa Aqsa, linuriyahu min ayatina, ili tumuonyeshe katika alama zetu. Innahu huwa samiul basir, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kusikia na mwenye kuona, Allahu jalla jalaluhu. Kwa hivyo ndugu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameanza kisa hiki na kufungua katika aya ya kwanza, akaanza na neno subhana. Subhana ni jambo ambalo kwamba linalotamkwa.
Kuna jambo kwamba adhimun ambalo kwamba litakuja kutokea. Kwa hivyo tukio ambalo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyotusimulia ndani ya Qur'ani ni tukio la Isra wal Miraj, na ambalo linataka taajub, mtu pa kustaajabu. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyosema subhana, ai Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tanazza an nuqsan. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameepukana kila aina ya mapungufu. Allah jalla jalaluhu alladhi asra bi'abdihi, ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye kwamba alimpeleka mja wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakujipeleka, bali ilikuwa ni walishi ambao alipewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla jalalu ili ampeleke hiyo safari ya Isra wal Miraj. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema kwamba lailan min lailan, ametumia nakra, ani jambo kwamba ni usiku, ni sehemu ya usiku. Lailan min almasjid, kutoka usiku tu, sehemu ya usiku kutoka katika msikiti wa Haram mpaka msikiti wa Aqsa. Lengo ni nini? Linuriyahu min ayatina, ili tumuonyeshe katika baadhi ya miujiza yetu. Allah Subhanahu wa Ta'ala indahu ana miujiza nyingi, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala alimchukua Nabii sallallahu alaihi wasallam katika safari hii ili kumuonyesha katika baadhi tu, baadhi katika miujiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla jalaluhu. Ndugu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla jalaluhu, Jibril alayhi salatu wasalam akamujia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamchukua akiwa katika nyumba yake, akiwa na mnyama Burak, na yule mnyama Burak ni mnyama ambao kwamba anaenda katika mwendo wa kasi mno. Basi alipomfikisha katika Al-Kaaba, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akapasuliwa kifua chake, akatolewa nyongo na hasidi na ithdi kila aina, akaosha kifua chake ili kujitayarisha katika safari ambayo kwamba ni safarun adhim, safari kubwa ambayo ilikuwa inamuelekea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliweza kuanza safari yake kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alipopanda katika mnyama Burak, Burak yule alikuwa amekataa asimpande kwa sababu mnyama huyo hajawahi kupandwa na kiumbe kingine. Lakini Jibril alayhi salatu wasalam akamwambia kwamba hamna kiumbe chochote ambao kwamba kishawahi kukupanda ambaye ni kama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Rasul sallallahu alaihi wasallam akawa katika safari yake, akawa anapita katika maeneo tofauti ambaye yalikuwa, na kila alipokuwa anafika mahali ambapo kwamba anaona jambo la kawaida, alikuwa anauliza Jibril alayhi salatu wasalam ambaye alikuwa ni mwelekezi wake. Sehemu ya kwanza ambapo kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika safari hiyo akaona akiwa na Jibril alayhi salatu wasalam, akaona mtu mzee, akamwambia, ewe Muhammad, simama nikuonyeshe, simama nikuongeleshe. Jibril akamwambia Muhammad, hatutasimama. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza Jibril, ni mfano wa nini? Akasema kwamba huo ni mfano wa dunia, namna ilivyokuwa imefika katika akhiri zamani, katika mwisho wa mwisho wake. Vile vile pia akasimama alipokuwa katika safari, vile vile pia akapita katika kijana mmoja akamwambia, ya Muhammad, akamwambia ewe Muhammad, simama nikuongeleshe. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akakataza Jibril, usimwangalie. Jibril alayhi salatu wasallam akamuuliza, ni nani huyo? Akamwambia, huyo ni Ibilisi laanatullah, ndiye alikuwa anataka kukuongelesha. Vile vile pia akaenda katika safari nyingine, akasikia harufu ambayo harufu ile ilikuwa inatoa harufu nzuri mno. Akauliza Jibril alayhi salatu wasalam, akamwambia huo ni mfano wa nini? Akamwambia huo ni mfano ambao Firaun alikuwa na mtoto wake wa kike, ambaye huyu mtoto wake wa kike alikuwa anashuka, basi kitanda kikaanguka, na aliyekuwa anamshuka akamwambia kwamba, akasema bismillah, akasema bismillah. Basi yule mtoto Firaun akamwambia Firaun, akamwambia nitamwambia baba, kwani kuna ilahi ghairi, kuna Mwenyezi Mungu ambaye kwamba ni kando na babangu. Basi Akaenda akamwambia Firauni laanatullah alayhi, basi akamwangamiza na akamchoma mtoto na mamake kwa sababu ya kukanusha uungu wake. Kwa hivyo ndugu Waislamu, misafara ambayo kwamba ilikuwa na mambo mengi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla jalalu vile vile pia ameisimulia katika Sura An-Najm. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, matukio ni mengi, lakini hotuba yetu hatuwezi kurefusha kwa ajili ya kutaja kila hatua ambayo kwamba alikuwa anafika Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo baada ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kufika katika Baitul Maqdis, kufika katika Masjid al-Aqsa, Mtume sallallahu alaihi wasallam akashuka katika Buraq na akaifunga Buraq wake, Jibril akaifunga katika ukuta, katika nguzo katika ule msikiti. Basi akaingia katika msikiti wa Aqsa. Pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa amekusanya mitume wa mwanzo mpaka wa mwisho, wote walikuwa katika msikiti wa Aqsa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla jalalu, innama amruhu idha arada shay'an yakula lahu kun fayakun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitaka jambo lake liwe na likawa, basi mitume wote wakawa wamekusanyika katika Masjid al-Aqsa. Basi Jibril alayhi salatu wasalam akasimama akasema, salatu lijamia, salatu lijamia, salatu lijamia, yani akawa anasimamisha mitume wote na ambiani mitume wote wakasimama kwa ajili ya swala. Akauliza Jibril alayhi salatu wasalam akamguza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, kum fasalli, usimama na uswalishe watu au uswalishe manabii wenzako. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atakadam, akatangulia na akawaswalisha mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio anavyoitwa Sayyidul Mursalin, Sayyidul Imamul Mursalin, yeye ni imamu wa mitume wote, salawatu rabbi wa salamu alayhi. Ndugu Islam, baada ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baada ya kuswalisha mitume wote, kila mtume akawa anajitambulisha, mimi ni nani ni nani, wote mpaka wa mwisho. Basi Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatambulishwa na Jibril alayhi salatu wasalam, akaambia kwamba huyu ndio mtume wa mwisho ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametumiliza, na yeye ndiye mgeni mkubwa katika safari hii ya leo ya Isra wal Miraj. Kwa hivyo baada ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam introduction, kisha Nabii sallallahu alaihi wasallam akaletewa vinywaji, akaletewa kinywaji cha pombe na akaletewa maziwa. Fakhtara, Mtume sallallahu alaihi wasallam akachagua maziwa. Jibril akamwambia, hakika umechagua umbile Nabii wetu Muhammad sallam. Kwa hivyo Jibril akamwambia, lau kama ungechagua pombe basi umma wako wote wangeingia katika pombe. Angalia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuchagua pombe, lakini angalia katika umma huu vile watu wanalewa chakari usiku na mchana. Ndugu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Suratul Najmi, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wan najmi idha hawa ma dhalla sahibukum wa ma ghawa wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaapia kwa nyota, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza kuapia chochote. Ma dhalla sahibukum wa ma ghawa, hakika bwana wenu huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajakosa mwelekeo kama walivyokuwa wanaita makafiri kwamba Muhammad amekataa kuabudu masanamu, yeye amepotea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema hakupotea wala hakukosa mwelekeo. Wama yantiqu anil hawa, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa anatamka lolote isipokuwa illa wahyuha, isipokuwa ilikuwa ni wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allamahu shadidul quwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtumiliza Jibril alayhi salatu wasalam, akawa ni mwalimu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam mwenye nguvu. Dhu mirratin fastawa wa huwa bil ufqil a'la. Kumbuka Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona Jibril katika usiku wa Isra wal Miraj katika umbile lake la kimalaika, ambapo alikuwa amekunjua mbawa 600, alayhi salatu wasalam. Thumma dana fatadalla, katika usiku ule basi akawa Jibril amemsongelea nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakiwa karibu karibu wameshikamana hapa na hapa. Thumma dana fatadalla fakana qaba qausain au adna, alikuwa kama upinde ama zaidi upinde. Salawatu rabbi wa salamu alayhi. Fauha ila abdihi ma Usiku ule, ma kadhaba alfuadu ma raa, moyo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusema uongo yale ambayo kwamba yaliona katika usiku wa Isra wal Miraj, yani yale ambayo kwamba event zote ambayo kwamba alizoziona Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakusema uongo, bali ilikuwa ni ukweli mtupu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Afatumarunahu ala ma yara, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaambia Makuresh, je, mbona mwampinga yale ambayo kwamba aliona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Walakad raahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha, akamuona katika sidratil muntaha alayhi Jibril alayhi salatu wasalam, katika sidratil muntaha, katika mkunazo wa juu ambao kwamba alimuona Jibril alayhi salatu wasalam katika umbile lake la kimalaika, salawatu rabbi wa salamu alayhi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema laqad raa min ayati rabbihil kubra, hakika aliona alama za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kubwa, aliona miujiza mikubwa Nabii wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Inda jannatul ma'wa, wakati ambao kwamba alifika katika jannatul ma'wa, katika Sidratul Muntaha, kando yake kuna Jannatul Ma'wa. Jibril alayhi salatu wasalam, hapo ndio ambapo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akapelekwa janna, akapelekwa sehemu za motoni, akafikia malaika Malik, akawa akamwangalia, hakutabasamu. Mtume sallam, Jibril akamwambia lau kama angetabasamu, tanga aumbwe huyo malaika ambao kwamba ni khazini nar, hajawahi kutabasamia mtu yeyote. Lau kama angetabasamu, angetabasamu kwako. Akaenda katika upande wa pili, akaenda kwa malaika Ridwan, akamfungulia milango za janna, akaangalia milango za janna Nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu Waislamu, ilikuwa ni safari ambayo ni safari ya muujiza mkubwa. Baada ya hapo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa anapita sehemu ambayo kwamba amefika katika kilele cha safari, basi kuelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kupita katika Sidratul Muntaha kwenda katika arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alipofika pale na Jibril alayhi salatu wasalam akamwambia, hapa ndiyo mwisho wa watu, hamna mahali, hatuwezi kupita hapa kutokamana na pawa ama kwamba iko juu. Baada ya hapo hauwezi, siwezi kuvuka hapo, lakini wewe ukipiga msamba basi utaweza kupita. Ndio Ahmad Shauki aliwahi kusema katika Burda, asra bika Allah laylan idh malaikuhu warusul fil masjid al-aqsa ala qadami. Muhammad Shauki Amir Shuara anasema kwamba asra bika Allah, alikupeleka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alikupa uwalishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala usiku. Idh malaikuhu warusul fil masjid al-aqsa, na wakati ule kuna malaika na kuna mitume katika msikiti wa Aqsa. Lamma khatarta bihi iltafu bisayyidihim, ulipofika ulizungukwa ewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam na malaika na mitume wote kuanzia Nabii Adam mpaka mtume wa mwisho. Kashubi bilbadri, ukazunguka kana kwamba vile nyota zinazunguka, vile mfano nyota zinavyozunguka jua, zinazunguka mwezi, au vile wanajeshi wanavyozunguka bendera. Salla waraaka minhum kullu dhi khatarin wa man yafusu habibillahi ya'tamimu. Imam Ahmad Shauki anasema ukaswalisha na wakaswali nyuma yako mitume wote, na yule ambaye kwamba aliyeswali nyuma ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ashafaulu. Akasema kwamba hatta balata sama la yutaru laha ala janahi wala yusala qadami. Akamwambia ukafika upeo ambao kwamba hakuna ubawa wanaweza kuenea wala hamna mguu wa mwanadamu wa chochote kinaweza kupita pale alipopita katika Sidratul Muntaha, salawatu rabbi wa salamu alayhi. Akasema kwamba waqila kullu nabii inda rutbatihi wa ya Muhammad hadha al-arshi fastalimi. Anamwambia ewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila sehemu ilikuwa occupied. Mbingu ya kwanza kulikuwa na Adam alayhi salatu wasalam, mbingu ya pili kulikuwa na Isa na Yahya, mbingu ya tatu Mbingu ya nne kulikuwa na Idrisa, mbingu ya tano kulikuwa na Harun, ya sita Musa, ya tano Ibrahim. Hizo nafasi zote zimekuwa occupied. Ewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wewe ng'ang'ania hapa katika arshi, ndiyo sehemu yako Nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imam Shauki alivyomsifu Nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Burda al-Madih. Ndugu Waislamu, tunapata mafunzo makubwa na ibra kubwa katika kisa cha Isra wal Miraj. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akapiga msamba, akaenda akapewa swala 50 yeye na umma wake, salawatu rabbi wasalamu alayhi. Ndugu Waislamu, tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tuamwadhimishe Nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam daraja ambayo kwamba aliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa Allah Ta'ala yaqulu asdaqul qailin fa idha qara'na al-Qur'an fasta'idhu billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjidil haram ila al-masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul